Mombasa. Baada ya saa 2 za kuhojiwa, Gavana Joho, seneta wa Siaya James Orengo pamoja na gavana wa Kilifi Amason Kingi, mara hii wakiwa mawakili, walijitokeza. Wafuasi waliokuwa wakiwangoja wakajawa na mshawasho. Upinzani ukilaumu serikali kwa kile wanachokidai kuwa wanatumia asasi za serikali kugandamiza viongozi wanaoonekana kuwa mwiba kwao.
Hii nguvu ambayo anatumia sasa atumie kushukisha bei ya unga nyumbani, watu wale chakula cha rahisi. Hii nguvu ambayo anatumia sasa apigane na ufisadi katika serikali yake ya Jubilee.
Hakuna kesi ya kisheria, iliyoko ni kesi ya kisiasa. Msiwe na hofu, tutashinda.
Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusiana ni kipi wanachokitafuta na utata huu umefikia wapi katika kutafuta ukweli wa mambo.
Mimi naogopa Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na ardhi. Mimi sikuogopi Uhuru Kenyatta.
Kuna watu wengi ambao wanatafuta viti vya ugavana na wameshikilia vyeti bandia, tunawajua, lakini leo hii wamewachwa huru, anashikwa Gavana Joho. Tunaambia serikali ya Jubilee, we do not want selective justice. We don't want selective justice. Ikiwa kweli mumeamua kwamba mnapigana vita dhidi ya vyeti bandia, tungependa kuona watu zaidi ya 200 pale.
Licha ya madai yanayomkumba Gavana Ali Hassan Joho, upinzani kwa ujumla umesimama kidete kuwa watashinda vita hivi, wakati ambapo macho yote yameelekezwa katika idara ya upelelezi kuhusiana ni kipi ambacho wapo nacho mezani. Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.
Kuna uwezekano wa kuvunjwa kwa bunge la seneti na lile la taifa endapo sheria kuhusu uwakilishi sawa wa jinsia haitapitishwa katika muda wa siku 60. Huu ndio uamuzi wa jaji wa mahakama kuu John Mativo ambaye amesema kutopitishwa kwa sheria hii ni ukiukaji wa katiba na haki za wanawake. Ameamuru kwamba wahusika kwenye kesi hii wana haki ya kuwasilisha ombi kwa jaji mkuu baada ya siku 60 endapo sheria hii haitakuwa imepitishwa, ili ampe mawaidha Rais Uhuru Kenyatta ya kuamrisha kuvunjwa kwa bunge kwa kukiuka katiba.
Article 27(8) requires that the state shall take legislative and other measures to implement the principle that not more than two-thirds of the members of the elective or appointed bodies are of the same gender. The period allowed for passing the desired legislation lapsed without the legislation in question being in place. Parliament extended the period by 1 year, but again it failed to enact the required legislation. The extension also lapsed and that window closed. The effect is there is total failure on the part of Parliament to perform a constitutional obligation. The enacting agent is necessary in Parliament, with the Constitution making the sole repository, which the Constitution makes the sole repository of national legislative power. Whereas here, the Constitution requires Parliament to enact legislation to give effect to the constitutional rights guaranteed in the Constitution, and Parliament fails, refuses or neglects to act the required legislation, as has happened in this case, then Parliament will not only have violated the Constitution, but it will also have violated the fundamental rights and freedoms of the citizens guaranteed under the Constitution. Refusal to enact the required legislation amounts to denial of the fundamental rights guaranteed to the citizens. A second concern is Parliament's indispensable role in fulfilling constitutional rights. Ngcobo J, in the South African case of New Clicks, pointed out that legislation enacted by Parliament to give effect to a constitutional right ought not be ignored. The Constitution delegation of tasks to the legislature must be respected, and comity between the arms of government requires respect for a cooperative partnership between the various institutions and arms tasked with fulfilling constitutional rights. The courts and the legislature act in partnership to give life to constitutional rights. The respective duties of the various partners and their associates must be valued and respected if the partnership is to thrive. Parliament's failure to enact the required legislation amounts to failure to recognize the important task conferred on the legislature by the Constitution to respect, protect, promote, and fulfill the rights in the Bill of Rights. Among the relief sought by the petitioners is a declaration that Unless the law contemplated under Article 81B is enacted and implemented before the next general election scheduled for 8th August 2017, the resultant National Assembly and Senate, if non-compliant with the constitutional requirement of minimum and maximum gender threshold, shall be unconstitutional and null and void. I entirely agree with this proposition because it represents the correct position of the law in line with Article 27H of the Constitution, and such a parliament will be susceptible to legal challenge.
Je, unadhani kuna nia ya kutekeleza sheria kuhusu usawa wa jinsia? Nambari ya rafa ni 22155 bila malipo, ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi, au pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @mKapombo. Je, unadhani kuna nia ya kutekeleza sheria kuhusu usawa wa jinsia? Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Makueni ambaye ni Rose Museo anasema hakuna nia. Amesema hayo akirejelea uamuzi wa Jaji Mativo mapema leo.
Fovu ya kina mama sana, kwa maana bado kuko na sexual harassment ama kuna dhuluma kwa kina mama. Wengi umeona kwamba wanaume wale ambao hawataki kina mama waweze kuingia katika nafasi hizi wana mchezo mbaya wa kuweza kutusi kina mama na kuweza kuwafanyia fujo. Inakuwa mama hana nafasi, mpaka kina mama wengi wamejificha wakaogopa, wanaona kwamba siasa ni mchezo mchafu, basi imekuwa kwamba ni uwanja wa kina wanaume ama ni kwa wale tu wako na nguvu za kuweza kupigana. Mimi ombi langu ni kwamba waume wa Kenya tusiwe wachoyo, tuone ya kwamba pia kina mama tumewavuta katika maendeleo, tumewapatia nafasi hiyo.
Tukielekea huko Baringo, Victor Ugali ameitembelea familia moja ambayo inakumbwa na masaibu ya ugonjwa unaomwambukiza kila mtoto anayezaliwa katika familia hiyo.
Lucy Luka akirejea nyumbani kwao eneo la Tangulbei pamoja na wanao wawili wamelemaa, swala lililomlazimu kuacha shule akiwa katika darasa la 4. Katika familia hii, pindi tu watoto wanatimiza umri wakati ya miaka 10 na 12 wanalemaa wasiweze kutembea tena kama watoto wengine. Mama yao Paulina Luka anatuelezea kuwa madaktari katika hospitali ya Tangulbei na ile ya Kabarnet wamemwelezea mara kwa mara hawaoni ugonjwa wowote, na hivyo basi anasubiri tu muujiza ufanyike.
Napeleka hapa Kabarnet, hapa Marigat, au nasema hakuna mgonjwa. Ni shauri watu, pengine shauri ya pesa. Najua hao nauliza pesa mingi na sisi sina pesa.
Huku wadogo wao Peti Luka na Amur Kwai wakiwatizama wasijue kinachowasubiri miaka michache ijayo. Familia hii inaishi maisha ya uchochole haswa baada ya kuaga kwa baba yao mwaka jana. Baba yao alikuwa mlinzi katika shule ya upili ya Tangulbei.
Ni kama imeshindikana, na vile tena hii familia huyo mzee aliaga na hawana mali, so na, hata vile wanaweza kupeleka kwa hospitali kubwa kusaidika hawezi, kwa sababu hawana uwezo, hawana uwezo kabisa. Na hao watoto wanaenda shule tu, kufika muda fulani wanalemewa, wanashindwa kutembea.
Mama yao kwa sasa hawezi kufanya kibarua kwani lazima awe karibu kuwashughulikia wanawe. Victor Gale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Kwenye siasa sasa, kinara wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amesema muungano wa NASA utamzindua mgombeaji wa urais kupitia muungano huo ifikapo mwezi Mei. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha ANC alipokutana na watu wanaoishi na ulemavu, Mudavadi aidha amekariri haja ya wafuasi na vinara wote wa NASA kudhihirisha umoja ili kutoa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ngoja ngoja ndani ya muungano wa NASA kuhusu ni nani atakayepewa tikiti ya urais inazidi kuwaumiza matumbo wafuasi wa muungano huo, huku kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi akiwaambia subira ya vuta heri.
And I want to guarantee you that in May, when the IEBC now says that they are ready to receive the papers for presidential candidates, NASA shall have a presidential candidate.
Lakini katika hali inayodhihirisha kuwepo migawanyiko na hata kutishia udhabiti wa muungano huo, kinara wa walio wachache katika bunge la taifa Francis Nyenze ametoa makataa kwa NASA kumtangaza Kalonzo Musyoka mgombeaji urais, la sivyo chama cha Wiper king'atuke.
He's taken the trash, but now he cannot take it any longer. The Kambas have reached an age Whereby, if it's not Kalonzo, we'll go it alone.
Kauli ya Nyenze inafuatia msururu wa hoja zilizoibuliwa hapo awali na mirengo tofauti ndani ya NASA. Lakini Musalia Mudavadi anaonya kwamba ili udhabiti ushuhudiwe na kudumishwa ndani ya NASA ni lazima ustaarabu utunzwe.
Forget about NASA. NASA could be Nyanza National Super Alliance. It will not be National Super Alliance, because we will not tolerate it unless that MOU is honored, and this is the bitter truth.
Ingawa baraza kuu la chama cha Wiper limepinga uwezekano wote wa Kalonzo Musyoka kuutaliki muungano wa NASA, kauli kinzani zinazoibuliwa na baadhi ya wandani wake Musyoka kama vile Nyenze inazidi kutilia shaka hakikisho kwamba Wiper ingali imo kwenye NASA. Shadrack Miti, KTN Leo.
Kuanzia leo wasomaji wa gazeti la The Standard wanapokea habari kochokocho zilizoandikwa kwa ustadi na mbinu za kuvutia. Sura mpya ya gazeti hilo liliingia sokoni mapema leo, ambapo afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei aliwaongoza wafanyikazi walioko maeneo tofauti nchini kuliuza gazeti hilo.
We are very grateful that we are in the road and the customers are responding very well to ourselves. It's very well designed, the new newspaper, and we want to make sure that it succeeds. That's why I'm leading from the front.
I believe that being an avid Standard reader and a believer in the Standard, you will continue giving us the news as it comes.
Graphics pia ziko sawa na iko the size is good and clear. Naona pia tubadilisha.
We've interacted with the customers and they have liked our papers.
Imeandikwa kwa njia ambayo inaeleweka zaidi na vilevile ni rahisi sana ukisoma kuliko ile ya awali.
Karibu tuingie uwanjani. Awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika ulikuwa na msisimko wa hali ya juu, huku Wakenya waking'aa na kutoa ushindi. Wanariadha kadhaa wenye mzizi yao nchini Kenya waliwakilisha mataifa tofauti, lakini bila kutoa medali. Na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, Mkenya wa zamani Ruth Jebet ambaye ni bingwa Olimpiki katika kitengo cha mita 300 kuruka viunzi na maji anania kuvunja rekodi yake, hii ikiwa ni baada ya kumaliza katika nafasi ya 7 kwenye mbio za nyika.
Kama wengi walivyotarajia, Wakenya walionyesha ubabe wao katika awamu ya 42 ya mbio za nyika zilizoandaliwa Kampala, Uganda. Ushindani wa Wakenya halisi na wale wanaowakilisha mataifa mengine ukatawala maandalizi ya mbio hizo, lakini mibabe halisi waliotoa medali wakawa ni Wakenya. Mkenya wa zamani ambaye sasa anawakilisha Bahrain, Ruth Jebet, bingwa Olimpiki mita 3000 kuruka viunzi na maji, ambaye pia anashikilia rekodi ya dunia, alimaliza katika nafasi ya 7 ikiwa ni nyuma ya Wakenya, na anatarajia kukwaa matumaini ya Wakenya ya kushinda medali katika mbio zijazo.
This one, it was my build-up for my race, which is steeplechase. I was coming to prepare myself, of course, for next month races.
Jebet aliandikisha muda bora katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji ikiwa ni dakika 8 sekunde 52.78, na ari yake ni kuvunja rekodi yake mwaka 2017.
Still to remain my fans until the time I improve. Maybe I'll have another record in God will.
So are you planning actually to go again and break the record that you have already set?
I pray so hard to do so.
Katika kikosi cha Wanaamerika kwenye mbio za nyika, wanariadha kadhaa ambao ni wazaliwa wa Kenya walijumuishwa, lakini ikawa ni Samuel Chelanga aliyewaongoza akimaliza katika nafasi ya 11.
Go back to train, and then there are still many competitions coming ahead. And then just for now is go back and train and see that maybe to come back stronger, and then tomorrow you never know.
Congratulations, guys. You know, guys, we love you, you love us. I saw a lot of tremendous support from the Kenyan People, and we appreciate you guys and we love you guys. See you again.
Zaidi ya wanariadha 50 walioshiriki katika ubingwa wa mbio za nyika kule Kampala, Uganda, wana mizizi yao nchini Kenya, lakini mibabe halisi wa Kenya walionyesha ustadi wao. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Je, unadhani kuna nia ya kutekeleza sheria ya usawa wa jinsia? Ndilo swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia hivi punde kwenye KTN News tukiwa naye wakili George Kithi. Naona tayari jumbe nyingi zimeingia. Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema ndio ama la, kwa sababu hakuna namna wabunge wanaweza kukulazimisha upige kura kulingana na jinsia. Kupiga kura ni demokrasia, wapiga kura ulimwenguni kote. Tuendelee basi kwenye KTN News.